Yaani hali ya uhalifu iko chini sana. Jukumu langu ni kuzuia uhalifu na kupambana nao. Kwa hiyo kwa ushirikiano wenu wananchi wa Kibada, tunawashukuru Mungu sana kwamba mnashirikiana na sisi, hali ya uhalifu mdogo. Ingawa kuna makosa ambayo tunapambana nayo ya Mafia kwa ujumla. Mnayajua tatizo tulionalo, ukatili wa kijinsia, ukatili dhidi ya watoto wetu, ukatili dhidi ya wakina mama umekuwa mkubwa kwa Mafia. Watoto wetu wanapata mimba za utotoni, wanamalizi shule, Watoto wetu wanabakwa, wanalawitiwa. Vitendo vipo katika jamii ambayo tunaishi. Na sisi ni watu wazima, tunajua haya mambo yakiendelea katika jamii yetu tunayaona na tunayashangilia sometimes muda fulani. Kwa nini nasema hivyo? Mkipeleka polisi tunawapeleka mahakamani. Kesi ikienda mahakamani, tunapokwenda kutoa ushahidi, kesi ni ushahidi. Tunapokwenda kutoa ushahidi, basi mashahidi hawajitokezi. Kama wanajitokeza wanabadilika, wazungu wanaita kuturn hostile, yani kwamba baada ya kusema pale alipokujieleza polisi, mahakama iambie hivyo, wanasema mimi mbona huyu simfahamu, basi kesi inafutwa. Tunazo nyingi sana mpaka kuna kesi 58 za ukatili wa kijinsia. Mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 8 17 tunazo, mwezi wa 9 huu 17 tena. Nyingi sana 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 sana. Mwenyekiti wangu hapa ndio ajenda yake ya kudumu katika vikao vyake vya kamati ya ulinzi na usalama, na anapokuja kuna atazungumza tu. Mimi nimegusia tu hilo kwamba tujitoe, tuondoe muhali, tufichue makosa kama hayo, ni makubwa sana kwa Mafia. Lingine ambayo niende kwa mujibu wa wasemaji hapo wamesema, moja, mzee wangu pale nadhani mzee Mohamed alisema kwamba kuna uonevu, wakienda mbali wanakuja na bidhaa hapa, sukari na unga, ametaja baadhi ya bidhaa. Hiki ni kisiwa, tunategemea bidhaa zetu nyingi zinatoka mikoa mingine au wilaya zingine, hapa Zanzibar jirani, Rufiji, wapi Morogoro. Lakini tunasema kwamba basi wakiingia hizo bidhaa kwenye bandari zetu zinakamatwa. Mimi nazuia pia, ni miongoni mwa kuzuia uhalifu tukishirikiana na taasisi zingine kama mamlaka ya bandari na zingine. Ni kweli serikali hairuhusu magendo, haturuhusu kuingiza bidhaa kwa magendo. Hizi bidhaa zikitoka halmashauri nyingine kwenda nyingine, kuna ushuru wa halmashauri, kuna zile kodi za kitaifa ambazo TRA wanahusika. Sasa ukiona jahazi imetoka Zanzibar na sukari na mafuta, mafuta mengine yanashushwa Zanzibar, lakini yanatoka Zanzibar kuja kwenye maeneo mengine kwa mauzo kwa njia ya magendo. Kama taarifa zikipatikana, mamlaka hizo nilizosema, polisi wa kushirikiana na mamlaka zingine wanakwenda kwa ajili ya kukagua. Inapobainika kwamba za magendo, wanalipishwa faini, na wakati fulani sheria inaruhusu kutaifisha. Kwa hiyo ni kweli. Kwa hiyo tushirikiane kwamba bidhaa zisiingie kwa magendo, bidhaa ziingie kihalali. Kama unatoa hapa nazi kupeleka sehemu fulani, kama kuna ushuru wa halmashauri ulipiwe. Vivyo hivyo zinavyotoka sehemu zingine wanaangalia hivyo. Kwa hiyo tusifanye hizi mambo huria kwamba sisi hapa tuko kisiwani basi vitu viende ovyo ovyo. Hapana. Na mmesema kama kuna bandari, baadhi ya bandari mnasema zipo bandari zetu. Sina uhakika kwamba kuna maofisa wetu wa ushuru mamlaka kama wapo. Na kama wapo, maana yake tukipata taarifa kushirikiana na serikali za vijiji wanaenda kukagua, lakini si kwa njia ya kubugudhi wananchi. Nigusie lingine la rushwa linanihusu pia. Rushwa ni mtambuka. Siwezi kusema nani alitaja ile, kuna mwananchi mmoja pale mwenzangu pale asema ni rushwa ni adui wa haki. Yaani serikali hii imeapa na haitaruhusu kutoa huduma zake kwa njia ya rushwa. Iwapo wewe unaomba rushwa, Kila taasisi ina kiongozi pale mara. Polisi pale kuna mimi ndo mkubwa wao. Ukienda hospitali kuna mganga mkuu. Ukienda mamlaka ya uhamiaji kuna bosi wao yule pale. Kila taasisi, msione aibu kutoa taarifa, kumwambia yule bwana mkubwa pale, hapa mimi naomba rushwa na Abdallah, atachukua hatua. Na sijui kama kiongozi gani ambaye atakaa akipuuzia malalamiko ya mwananchi. Kwa hiyo kama kuna rushwa, unaomba rushwa, usikae tu unanung'unika, nenda. Kama sisi hatufanyi kazi vizuri, mwenyekiti wetu huyo hapa Mheshimiwa DC, milango yake, mlango ofisi yake uko wazi na vyombo vyake viko wazi. Nenda katoe taarifa kwa njia ya siri. Mimi sioni kama siku hizi, mbona siku hizi kuna utandawazi sana, kuna uwazi mno. Kuna simu zetu za viongozi wote, simu ziko wazi. Ya kwangu nilikuwa ni haya, lakini nilikuwa nazungumzia vijana wetu. Na kweli bwana, ukiona tukiangalia hapa hakuna kijana kabisa. Ina maana hii kijiji ni cha ajabu sana. Kinalindwa na nani?
Vijana yule alosimama mwanzo wa maji na yule pale pia
Basi ni hao tu. Sasa hii kijiji kinalindwa na nani?
vijana wako wachache.
Sisi wengine tunapata taarifa wapi, kutoka wapi? Kama kuna mambo yote ambayo yanaenda isivyo hapo, ni nani ataamka? Lakini hilo sasa la vijana wetu, hilo si la serikali ya Mheshimiwa DC peke yake au sisi ya viongozi, ni la kwetu wote. Kuandaa vijana wetu. Hao ni vijana wetu, tunawakuza wenyewe kuanzia malezi ya nyumbani mpaka tunapowapeleka shuleni. Walimu wanatusaidia, lakini tunaanza sisi kuandaa vijana wetu wasichague kazi, wajenge nchi yao na kijiji, wanaanza kijijini. Dawa yake hapo kubwa ni nini? Ni kushirikiana nyinyi na sisi, tuje hapo tupige kambi kwa vijana, tuwakusanye vijana wetu, tuwafundishe namna ya kufanya kazi. Sasa kazi usichague kazi. Mimi niloliona ni hilo tu kwamba hili tusirushiane mpira hapo. Yaani kwamba vijana hapa wafanye kazi. Sasa nani Mheshimiwa DC kweli aanze kufundisha watu kufanya kazi? Tuanze sisi wenyewe. Sisi tunavyokuja tunashirikiana na nyie. Kama wanakwepa tutawasurutisha wafanye kazi. Au sio? Tutasimamia. Kuna sheria ndogo ndogo zinatumikaga, mtendaji wa kijiji nadhani anajua. Ziko sheria ndogo ndogo zile za halmashauri anasimamia za vijiji, kwenda kushimba mfereji labda wa maji na nini, misingi yao ya shule na nini. Si lazima kuwa na msaragambo. Lazima vijana wafanye kazi. Mimi ilikuwa ni salamu yangu ni hiyo, lakini kwa sababu mimi na kama mwezi mmoja, lakini tutakuja kushirikiana na nyie sana. Na mwisho labda kwa nafasi tu, kwa upendeleo, mimi pia ni mdau wa kusimamia uchaguzi. Kesho kutwa tuna uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 na uchaguzi mkuu ujao. Tumejipanga sana sana kwa upande wa vyombo vya ulinzi, tumejipanga vizuri sana kusimamia kiustaarabu kabisa na kukupa haki wewe unayegombea, unayepiga kura, unayejieleza, tutakupa haki sana sana bila upendeleo. Mtafanya mikutano yenu huru kabisa, mtatuona sisi na makaki yetu kama haya, tunakuja kusimamia mikutano yote mtafanya, mtapanda majukwani, mtafanya mikutano yenu isiyokuwa na lugha za uchochezi wao nini, mtamaliza unaenda salama. Na siku ya kupiga kura zingatia. Nenda kapiga kura, kishapiga kura yako, nenda nyumbani, kasubiri matokeo, kamshangilie atakayeshinda, lakini kwa amani. Ila nasema tu kwamba wale ambao watakuwa wana nia ya kuchafua, kwa kweli hatutakuacha salama. Tutajitokeza na kukunyakua na kukupeleka gerezani.